Umeelewa? Nitakufanya kitu kibaya. Nitakufanya kitu kibaya. Iwe mwanzo na mwisho kuja kumfuatilia Zai.
Basi sawa mjomba. Lakini mbona mimi sina nia mbaya mjomba?
Sitaki ujinga. Sitaki mdogo wangu ahusiane na mapenzi. Sikia. Fanya kitu kibaya, nitakufanya kitu kibaya. Na kuomba upotee sasa hivi. Potea sasa hivi.
Lakini mjomba mimi wala sina nia mbaya tu.
Zai huyu.
Kwa hiyo wewe unacheka nini sasa? Kwa hiyo wewe unaona raha tu mimi nilivyopigwa mloba hule. Kumbe wewe umekaa pale pembeni unanichungulia tu mwanangu, unashuhudia tu tukio zima hili. Kumbe ulikuwa umelipanga hili.
Tatizo lako umeenda kizembe, yaani wewe umeingia kizembe.
Sasa mimi wapi nilipokosea mimi hapa? Kwani wewe ulinielekeza maneno mimi? Kosa langu mimi kujielezea kama, kwani mimi sikaniuliza maswali nimepata kunijibu tu. Ndo wapi nimekosea mimi sasa?
Tatizo lako umeingia gera kijinga jinga. Wewe wezekani pale uende eti gongongo gongongo Zai yupo. Hivi wewe kwa fikra yako uwe na dada yako ukaendana afu ugongewe, utoke nje unamkuta kidume kakaa afu anamuulizia dada yako. Wewe ungejisikiaje? Wewe kwa fikra zako tu ungejisikiaje? Na hisi wewe ungempiga mtu ndosi japo wewe umeachwa. Lazima bidi ukakae, umchukue, mweke pembeni kaka yake ndo muyapange. Bwana kaka bwana hivi mdogo wako hivi hivi, mimi nataka hichi hichi hichi. Mambo ndo yanakuwa sawa. So ulivyoingia wewe kizembezembe kama hivyo, unaleta mambo yenu ya kimakonde hapa.
Mimi wala sijapenda ulikifanya hicho. Wewe umenikosea sana. Huo ulofa huo mimi nakwambia. Yaani mimi napata maumivu wewe unacheka. Kama sio ulofa nini? Alafu sasa usichikijua kitu hiki kimoja. Yule jamaa mimi namjua kumbe. Nilishawahi kukutana naye kunjia moja humu. Nikapata kumuuliza nilipelekea mimi kwanza Matefu. Akanielekeza vizuri. Ndio maana pale nilipomuona pale nikasema ah, kwani huyu si kijana msitarabu tu? Ndio maana mimi wala sikuwa na mashaka yoyote, nikajiamini nikampa maelezo yale. Kumbe ndo bulasa wake ulikiniambia wewe.
Afu tena una bahati wewe bwana alipokukunja vile. Kakunja hivi na kuta tu jicho limekutoka. Sasa una bahati yani kakusamea yani. Ile bila nikuwa nakupiga ndosi kama hivi. Mwanangu kichwa chako kingepasuka hiko.
Wewe bwana wewe unataka kuwa jau sasa. Kwa hiyo litaka mimi nifanywe punching bag kwa hiyo. Kazi itakushinda bwana hii. Mimi nipo serious ujue. Kazi itakushinda hii. Wewe lete tu mambo yako akijinga twende huko. Na kwenye fumbili yangu ile nataka buku. Leta mambo yako ya ajabu hapa.
Ah wewe.
Narudisha change.
Eti zote hasira hizo. Oh babu mimi sikupi hapo hapo nyewe ongeza hata 5,000.
Usichikijua wewe. Swala hili mimi mwenzako linaninyima raha. Yaani sijui hata nini nifanye ili basi nipate kufanikiwa, kwa sababu nimeshatumia njia zote lakini naona sielewi tu. Wewe mwenyewe muda mwingine naona unaniitikia tu, lakini hata sijui kama uko upande wangu kweli. Mimi labda nikwambie kitu kimoja tu. Inawezekana wewe hujawahi kuwa na moyo kama nilika kuwa nao mimi huu. Moyo wa mapenzi.
Yaani nikisema neno nakupenda, yaani mimi nakuwa nasema kutoka ndani ya moyo wangu. Utipi nisikia mimi nasema Zai nampenda, yaani ukweli nampenda kuliko hata ili neno lenyewe. Mi na uhakika kabisa hujawahi kunielewa, japokuwa naitikiaga tu. Sijawahi kujisikia hivi kwa mwanamke yoyote yule nilikawahi kuwa naye mimi. Mimi nashindwa kuzuia hisia zangu kwake. Sio rahisi kama unavyofikiria wewe hivi. Nampenda sana Zai, tena nampenda kweli. Yaani mimi napata wapi ujasiri wa kwenda kumweleza hivi kaka yake, ili hali yeye mimi hanijui wala hatuna ukaribu wowote. Nivikufata wewe, wewe usitumie hela zangu kama sehemu tu ya wewe kukizi mahitaji yako, ili hali ili la kwangu mimi unaliacha pembeni. Hiki kitu nakuwa napata dhambi, kwa sababu mimi nichikitaka sio masuala ya zinaa. Mimi nichitaka kufanya, nataka kufanya malengo. Yaani mimi leo nikaa nimefikiria, naona bora nije kuongea na wewe kiutu uzima tu. Kama ulikaa unachukulia poa hili, basi badili basi msimamo wako na kuomba ujaribu hata kulitazama kwa jicho la tatu. Tafuta njia nyingine ya kwenda kuongea naye blaza yule. Nenda mshawishi. Yaani mimi sitaki kufanya sababu ya wewe kuonekana wewe labda ndo umechangia kufanya makosa. Yaani mimi ninampenda Zai, ninampenda kabisa. Walai bilahi vile mimi nakwambia, Mungu ananiona. We hujui tu, wala hujui nini najisikia mimi.
Sasa bwana Chobo, mbona mimi nimekuelewa? Tena nimekuelewa sana. Na nimeona jinsi gani unavyompenda Zai. Unaonekana una mapenzi ya dhati kweli na Zai. Labda mimi nikuahidi kitu tu, kwamba nitakusaidia ili uwe karibu naye na umpate Zai. Nitajitoa kwa umasomaso hata kama kaka yake mbabe vipi. Nitaenda kujaribu kuongea naye ili nimueleze jinsi gani unavyojisikia kwa Zai. Labda mimi kidogo atanielewa, maana kakake ananiamini sana.
Basi sawa, mimi nakuomba ulishughulikie hilo, wala tusiongee sana. We mwenyewe utakuwa umenielewa. We nenda tukamwambie, tafuta njia yoyote ile. Mimi hela yoyote nitakupa tu. Mena,
Sawa, mimi sihitaji hela, ila mimi nahitaji unifundishe tu pikipiki ili na mimi niwe na fani yangu, niwe naweza kuendesha pikipiki.
masuala ya pikipiki we wala usijali, pikipiki hipo ile. Mimi nataka nikae na Zai kwanza nipate walau nafasi, we wala usijali.
Na mimi huwaga simwangushagi mtu nikimwahidi. Kama nimekuahidi mimi mwenyewe, basi nitatekeleza mimi mwenyewe. Ah, blaza, nimekuja hapa kuna kitu nahitaji nikwambie. Mimi nimekaa, nimefikiria, nimefanya uchunguzi wangu vizuri sana. Lakini kuna kitu nimekiona hapa, naona hakiko sawa. Kwa sababu kuhusu yule mtu yule anayemfuatilia Zai, nimeona kama mtu yani mwenye mapenzi ya kweli, yani mwenye mapenzi ya dhati, kwamba anaonekana anampenda sana Zai. Kwa sababu namuona kabisa anakubali kufanya vitu vyovyote, kitu chochote kwa ajili ya Zai. Yaani ana hiari yeye alale na njaa madi Zai ale. Ana hiari yani yeye afe ile ya Zai aendelee kuishi.
Yaani anaonyesha kiasi gani kwamba anampenda Zai. Alafu isitoshe alisha kunifataga. Umeona? Aliniambia hisia zake yani zilivyokuwa kwa kuhusu yeye na Zai. Yaani kifupi kwamba blaza yani anampenda
Kelele.
Hamna. Mimi
Nimekwambia kelele. Hujui maana ya kelele? Umenizoea. Unavyopata nafasi ya kuja kwangu hapa au kuonana na mimi kila wakati inafanya unizoee, si ndio?
yani
Kelele, sitaki kusikia chochote. We ni mshenga au dalali?
ndo hapo sijajijua mimi ni nani. Ila sio naongea hivi kwamba kwa ubaya blaza yangu au kukwambia kwamba umwezeshe yule bwana. Mimi nimeongea hivi kwa sababu ya roho ya huruma, maskini ya Mungu. Kwa sababu unajua kabisa mwenye blaza wewe mapenzi ni kiasi gani yanavyouma.
Kelele. Sikia, kama umetumwa au mmekaa wenyewe mmeongea kuhusiana na swala hilo, mtaumia. Mtaumia. Utaumia nakwambia. Mimi ni mtu mbaya. Nataka myaharibu maisha ya mdogo wangu. Nataka myaharibu maisha ya Zai. Mimi mapenzi nayajua. Bado nafasi yake. Bado kabisa. Iwe mwanzo na mwisho.
Kumbe
Afu haya masikio yako haya. Haya masikio yako haya. Inabidi usikie, sawa? Yaani haya ambayo unayasikia huko ishie huko huko, na ambayo hayo nakwambia mimi uyasikie. Jinga. Hiyo mwanzo na mwisho kwenye hii nyumba kuja kwa masuala kama hayo. Potea.
Bana kaka, samahani sana, naomba unisamehe sana kama kuna mahala utahisi mimi na kukwaza, kwa sababu hiyo sio dhamira yangu. Mimi leo ninakuja na jambo moja tu. Mimi nahitaji kukwambia ukweli tu wa moyo wangu kaka. Ujue nimeshatumia sana hela kwa sababu ya hili. Nimeshapoteza muda wangu mwingi tu kwa sababu ya kulishughulikia hili, lakini bila mafanikio yoyote. Mimi nimeshawatumia vijana kadhaa kwenye hiki kijiji ili wanisaidie kwenye hili, lakini naona njia rahisi mimi ni kulifanya swala hili liwe wazi, kwa sababu ya ile dhamira likikawa nayo ile. Acha tu nikwambie ukweli leo, hakuna mwanamke ambaye mimi nampenda duniani hapa kama Zai mdogo wako. Yaani huu ndo ukweli kaka, siwezi kulificha hili. Ukweli huu ndo umenifanya mpaka mimi nipate ujasiri wa kuja kukuomba wewe Tuzungumze kuhusiana na swala hili kaka. Ndio maana nikakuomba usije ukanitafsiri vibaya tu. Labda tu wewe unashindwa mimi kunielewa. Mimi Zai nampenda sana. Tena sio tu yeye, yani mimi Zai napenda mpaka maisha yake. Na ndio maana nakwambiaje kaka, yani mimi sitaki kumfanya kama chombo cha starehe.
Inatosha. Yaani umevuka mpaka. Huna heshima hata kidogo. Moja kwa moja tu unaamua kujichukulia maamuzi na kuja kuniingia. Hivi wewe unatambua kwenye kijiji hichi mimi mwenzako sichezeleki alafu siingiliki kimasiala? Ungelitambua hilo, sidhani kama ungekuja. Ah, hongera sana na pia pole sana kuumia moyo wako kwa sababu ya mapenzi. Ah, Zai ninampenda kuliko mwanadamu yoyote ambaye aliyebaki katika hii dunia zaidi ya mimi hapa kaka yake. Nampenda na napenda sana maisha yake. Zai ni mwanafunzi bora sana. Zai ana sifa nzuri sana shuleni. Zai si wewe tu wa kumpenda, kila mtu anampenda, mpaka wasichana wenzake, mpaka kina mama wa kijiji hichi, wengi wanampenda kwa sababu ana bidii na maisha yake. Sitaki aharibu maisha yake aingilie kwenye swala la mapenzi. Na unielewe kitu ambacho ninachokwambia. Zai sasa ana miaka 17. Sitaki, sihitaji kabisa aingie katika swala la mahusiano mpaka afike miaka 22. Kama utaweza kuvumilia kwenye hisia za mapenzi, kama kweli wewe unataka uoe. Nazungumza sio kwamba napenda, yani nazungumza tu. Fanya uvumilivu mpaka miaka 20 na kadhaa, na nitajua kama kweli wewe unampenda. Ila kama hauna uvumilivu, sitaki nisikie, na sitaki niwaone, na sitaki nikuone ukimfuatilia.
Yaani kaka, mimi ndo maana nilianza kwanza na kukuomba msamaha ili tu usinitafsiri vibaya. Kukwambia kwangu huko haimaanishi kama mimi sikuheshimu, hilo la kwanza. Lakini swala la pili, kuhusu swala la mimi kuvumilia, mimi nipo tayari kwa ajili yake. Kwa sababu gani? Mimi simpendi tu kwa sababu ya starehe, unaona bwana. Kwa hiyo mimi nipo tayari kusubiria mpaka tikipimaliza shule hapa. Lakini sasa ombi langu mimi, yaani nilikawa naomba nipate japo nafasi ya kuwa naye karibu tu, hata kidogo, nipate walau nafasi.
Hey! Wewe sitaki kusikia, kwanza potea. Sitaki kusikia mapenzi. Umenielewa? Kama ulikuwa unawatumia madalali, kama si uko unajitumia mwenyewe umpate huyo mtu, mimi sitaki swala la mapenzi. Na kuomba upotee. Asubuhi hii njema isije kaa yenye utofauti kidogo. Na kila unaponiona uwe unaniangalia tu. Potea. Ndugu yangu,
Niambie mjomba.
kuna jambo nahitaji unisaidie, ama kuna jambo Nahitaji uwe sambamba na mimi. Unajua mimi ni jasiri. Mimi ni mtu mmoja mgumu sana. Mimi ni mtu ambao nikipanga jambo langu liende hivi, basi linaenda hivyo hivyo. Nikisema jambo hili lisipingwe, basi halipingwi kweli. Mimi na uwezo huo. Ni mtu mmoja ambaye nina msimamo sana. Ila siwezi kushindana na Mungu. Mungu anapoleta lake, basi udhaifu pia unapatikana kwa binadamu. Ndugu yangu, niko na tatizo. Upande wangu kuna tatizo kubwa sana. Haswa hili tatizo ni tatizo la kipesa. Yote inahusiana na Zai. Zainabu. Zainabu nampenda sana. Tena sana. Nishajiwekea msimamo katika maisha yangu au ndani ya maisha yangu. Zainabu ni mlinde, Zainabu ni muangalie, Zainabu ni muongeze, ni muongoze vizuri. Sikupenda Zainabu aingie kwenye mahusiano ya kimapenzi na kijana yoyote ndani ya hichi kijiji. Sikupenda na sikutaka. Kwa msimamo ambao niliojiwekea, shida yangu elimu yake isonge mbele, awe bora kwenye elimu, awe mwanamke ambaye atoe historia tofauti na watu wengine wote waliopita kwenye kijiji hichi. Niko na tatizo, niko na shida. Kwa hiyo naamua kujirudi kwako, naamua kutengeneza maombi kwako kwamba naomba unisaidie panapowezekana kwa matatizo ambayo yalionikabili au yalionifika mimi kwa kipindi hichi nilichokuwa nacho au kwa maisha haya ambayo nayoenda nao sasa. Zainabu amefaulu, na hivi sasa ambavyo unavyoongea kuna mpangilio au kuna mipango au kuna ratiba ya yeye aelekee Dar es Salaam ili akasherehekee elimu yake, afanye mipango ya kufanya elimu yake iweze kuwa juu zaidi, kwa sababu Dar es Salaam ndo kwenye kila kitu. Kwa hiyo mimi binafsi sina pesa, nimekwama na nimechunguza ndani ya hichi kijiji au kwenye hichi kijiji hakuna mtu ambaye anaweza kunisaidia mimi zaidi yako wewe, kwa sababu umuhimu wako nimeuona, kwa sababu bidii yako nimeitambua. Macho yangu yamekuangalia, hisia zangu zimekuangalia wewe au zimekuona wewe. Tafadhali naomba tusaidiane kwa hili jambo, hata kama sio kubwa, hata dogo, mimi nitashukuru.
Yaani mjomba, msaada ulikiongelea hapo kwa sababu ya Zai.
Yeah, kwa sababu ya Zainabu.
Yaani ujue nilivyokawa nakuja hivi vile ulivyonisimamisha, kusema ukweli, yaani moyo wangu wote umefanya kubwika hivi, unapita tu. Yaani kila nikikumbuka siku hilo ulikinifukuza kwako pale, yaani nakuogopa kweli bulaza yani. Lakini sio tatizo, mimi ndo yule yule nilikisema kwamba nipo tayari kufanya lolote lile kwa sababu ya Zai. Ndo mimi huyo huyo. Kwa hivi hichi ulikinieleza sasa hivi hapa, mbona ni swala dogo tu mjomba hilo. We wala usijali, mimi nakuahidi, mimi nipo tayari kufanya chochote kile kwa sababu ya mdogo wako. We wala usiwe na wasiwasi kaka.
Kwa hiyo unataka useme Yu tayari kwa haya matatizo kunisaidia, au utakuwa pamoja na mimi kwenye jambo kama hili ambalo kuweza kunisaidia? Kwa hiyo utanisaidia.
Walai bilahi vile mimi nakwambia jua kali ili hapa, Mungu ananiona hapa. Yaani hata kama sina hela kumfuko huku, hata jombo hili mimi nitaliuza tu. Yaani ili niladi tu, kwa sababu gani ujue njomba? Yaani sisi ndo tunatakiwa tusimame kwa sababu ya kupambania malengo yake Zai huyo. Yaani bila sisi kuwa na akili na ufunuo wa kusema kwamba hebu kwanza changamoto hii tukabiliane nayo hivi, sisi tutakuwa tunamfelisha yeye. Alafu isitoshe mimi si nilikwambia simpendi tu yeye kama yeye, mimi napenda hata maisha yake. Kwa hiyo hili swala kwa sababu ni zuri la kimaendeleo, we wala usijali mjomba.
Mimi naomba nikuahidi kitu. Naomba nikueleze kitu. Sikupenda Zai aingie kwenye mahusiano. Sikupenda Zai awe na mpenzi. Ila fursa hii mimi nitakupa wewe, endapo kama kweli jambo hili utanisimamia kwa dhati, Zai mafanikio yake yote yatakwenda sawa, basi yule Zai wewe ni wa kwako. Yaani Zai atakuwa ni wa kwako.
Yaani braza, furaha nilikakawa nayo hapa. Wala siwezi kuielezea mjomba, mimi nakwambia ukweli. Huu ndo udugu nilikikawa na utaka mimi kaka, yani si muda wote huo. Na mimi hapa nichingia moyo hapa. Nichikijua mimi, kwani Zai atasoma miaka 100 mpaka mimi nishindwe kuwa na uvumilivu? Mimi mjomba nipo tayari. Yaani mimi nitansubiri Zai mpaka tikipimaliza shule tu pale. Mpaka wewe utipisema hapa bwana Chobo, fanya jambo hapa. Mimi walai bilai vile mimi nipo tayari mjomba. We niamini mimi tu.
Japo sawa, nimekupa nafasi hii, nataka Zai tumuendeleze kielimu. Baada ya elimu kumaliza sasa, Zai umchukue awe mwanamke wako. Unajua mwanamke mwenye elimu ni mwanamke bora sana katika nchi yoyote, hasa katika nchi yetu ya Tanzania. Tunahitaji sana hawa watoto wa kike hawa wawe na elimu, kwa sababu wao ndio ambao wanaotunza familia na kuitengeneza familia. Mimi ndio maana nalilia sana maisha ya Zainabu yaende katika mnyororo mzuri.
Mimi nipo serious na hili swala mjomba, we wala usijali. Hilo limekwisha.
Tuongozane ukamwone Zai.
Basi wewe wala usijali mjomba, pakia chuma hilo baba. Fanya masiara nini mjomba?